Leo nataka nikwambie mtu wa Mungu, chochote kile hapa duniani kisije kikakuondolea furaha. Inawezekana kukosa kazi huwa inafikia hatua kuna kuambia hauwezi ukawa na furaha kwa sababu huna kazi. Inawezekana mahusiano ya kuambia huwezi ukawa na furaha kwa sababu ya mahusiano, au ni magonjwa yanakuambia huwezi ukawa na furaha kwa sababu unaumwa. Lakini nataka nikwambie neno la Mungu linasema hivi kwamba furahini, nasema furahini siku zote, haja zenu na zisikike mbele za Mungu. Maisha yako hapa duniani hutakiwi kuwa na kitu ndo ufurahi. Unatakiwa ufurahi kwa sababu Mungu amekuumba wa tofauti. Hapa duniani usifurahi kwa sababu nimepata kazi, nimepata biashara, nimepata huduma. Furahi kwa sababu Mungu yuko upande wako. Usitoe sadaka eti kwa sababu nina nini, napata nini, 1 2 3, hapana. Mshukuru Mungu kwa jinsi ile ile ulivyo, na kupa uhakika Mungu atatenda jambo kubwa kwenye maisha yako. Ni kwa muda mrefu sana umejikuta maisha yako yanapitia changamoto kubwa sana, lakini Mungu wa mbinguni leo ameshaondoa kila kitu kibaya ambacho kilikuwa kinalenga kikuzuie. Ni kweli unateseka, ni kweli unapitia changamoto, lakini hayo yote yanakwisha unapojua siri na mahesabu ya ufalme wa mbinguni. Mahesabu ya kimungu yanasema hivi kwamba ukikaa kwenye mafundisho yangu utaijua kweli, nayo kweli itakuweka huru. Mafundisho ya Mungu ni mafundisho yanayotoka wapi? Kwenye maandiko matakatifu. Maandiko matakatifu yanakuwa yanalenga kufanya nini? Kukubadilisha mtazamo kutoka kwenye hali ya kulilia vitu kuingia kwenye hali ya kupata chochote unachokihitaji. Kumbuka dunia hii, wewe ni nyota na ni kitu cha thamani. Kuzaliwa tu hapa duniani umepewa kitu cha tofauti ambacho ni cha tofauti kabisa na mtu yeyote. Unapoanza kujihofia, unapoanza kujilaumu, unapoanza kujiona wewe huwezi, ina maana unaficha kipawa chako. Inawezekana wewe unalilia kazi, lakini Mungu anataka uwe ni chanzo cha kazi ili waajiri watu wengine. Inawezekana unapambana kwamba nifanye kitu fulani, lakini kumbe Mungu ana mpango mkubwa kwenye maisha yako. Leo usijilaumu kwa chochote kile kinachoendelea kwenye maisha yako. Mshukuru Mungu na kila kitu unachokihitaji kitaanza kuandama. Maandiko matakatifu yanasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokuandama. Na mimi leo natamka kwa jina la Yesu Kristo, kila kilichokuwa kinakusumbua kinaenda kukuhangaikia na kukuandama usiku na mchana. Maisha yako hatobaki kama ulivyokuwa. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. Mungu anawapenda kuliko kitu chochote hapa duniani. I love you. Be a shining star in Jesus name. Amen. Shalom.